Yes, bwana, ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha afya, ukiwa ndani OG Family TV, nimekuandalia kipindi kimoja mahususi sana ambacho kitakuwezesha wewe ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji kuweza kuelimika zaidi na kujifunza mengi zaidi. Bwana, napenda kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification ili tukujuze habari nyingi na uweze kupata habari ambazo zitazo trend pamoja na vipindi vinavyoendelea. Bwana, tunaomba nikujuze tu habari moja ambayo inahusu ni habari nzuri sana kwa ndugu mpenzi msikilizaji kwamba habari inahusu kwamba nini? Ni jinsi ya kunyonya matiti au maziwa ya mwanamke. Kuna baadhi ya wanaume tena wengi hawajui kunyonya au kuchezea matiti ya wanawake, badala yake wanakuwa wanaumiza wanawake bila kujua. Kila kitu kinataka ujanja na utaalamu ili ukifanye kwa ufasaha zaidi. Na nitakufundisha njia nyingi ya kunyonya matiti au maziwa kama wengi wenu mnavyoyaita, na kama una maujanja mengi zaidi basi utaongezea ili uweze kufika kule ambapo wewe utamwezesha kumpa raha mpenzi wako. Bwana, naomba nikukumbushe kwamba ili mwanamke asikie raha sana lazima ujue kuchezea maziwa yake kwa ustadi wa hali ya juu kabisa, huku ukiwa unayapapasa papasa kwa mbali. Sasa cha kufanya nini hapa ni kitu kidogo tu, yani wala hutakiwi hata kutumia nguvu katika sekta hii yani, au sio? Hebu nikuendelee sasa hapa nikujuze kabisa, mweke mkeo katika ule mkao wa kula, yani mpenzi wako unamstesti vizuri, ambapo unajua kuwa utahisi utamchezea maziwa yake na utashikashika maziwa ya mpenzi wako taratibu, huku ukiyapapasa kwa mbali na kuyabinya binya kama vile unabinya embe dodo. Ushawahi kubinya embe dodo? Hebu jaribu fanya hivyo. Ukitaka kujua kwamba embe dodo limeiva basi utalibinya, utajua kwamba ili embe dodo limeiva au halijaiva. Na wakati unafanya hivyo usisite kuwasifia matiti ya mpenzi wako. Endelea kuchezea titi moja huku lingine unaanza kwa kulinyonya ziwa moja huku kuchezea juu ya chuchu taratibu na kuzungusha ulimi wako juu ya chuchu ya mpenzi wako. Na wakati huo huo unapofanya, mkono mmoja unachezea ziwa lingine, ila unaweza kaingiza mdomo wako wote ukiwa unamung'unya ziwa la mpenzi wako, kisha toa mdomo wako na ufunge, na kisha weka lips zako juu ya chuchu ya mpenzi wako. Anza kusugua lips zako juu ya chuchu huku ukizungusha lips zako juu ya chuchu, na wakati huo huo mkono mmoja utakuwa unachezea ziwa moja, na badala hapo waweza kuhamia ziwa lingine ukifanya hivyo kama hapo awali nilivyokueleza, na ule mkono ambao ulikuwa unaochezea ziwa sasa unahamisha kwenye ziwa ambalo ulikuwa unanyonywa, na kisha unaendelea kufanya hivyo ili uepuke sana kutumia meno, maana meno yatamkera mpenzi wako. Kama mwanaume ni mwepesi sana wakati wa kunyonya ziwa moja, waweza panda juu ya shingo ya mpenzi wako na kuanza kuilamba ukimunya munya kutumia lips zako na meno kwa mbali kuongezea raha mpenzi wako. Kisha waweza panda juu ya masikio yake na kuingiza nchi ya ulimi na kuzungusha taratibu kukiapuliza masikio ya mpenzi wako kwa sauti fulani ya mihumo ya kimapenzi ili uweze kumpa raha zaidi mpenzi wako. E bwana, hizo ni mbinu ambazo zitakuwezesha wewe mpenzi wako akapata raha kabisa, akajisikia kwamba yeye yuko saizi yuko heaven, atakuwa ametulia na atakuwa na furaha zaidi na atakupenda milele. Bwana, tu mimi na sign out na kukumbusha tusisahau kusubscribe. Bwana, stay tuned. Bye bye.